Baada ya kuwa tuna uzalishaji wa kutosha wa umeme kwenye nchi yetu, hatua ya pili ni kufikisha umeme kwa mtumiaji wa mwisho ambaye ni mwananchi ama taasisi. Sasa katika mazingira tuliyokuwa nayo ni kwamba ni kweli tuna umeme mwingi, lakini kuna maeneo ambayo bado miundombinu yake ilikuwa haijawahi kufanyiwa matengenezo kwa muda mrefu, na kwa hiyo ilikuwa inahitajika lazima ifanyiwe marekebisho makubwa ya haraka. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana TANESCO kwa kazi nzuri walioifanya kwa kipindi hiki. Ninyi ni mashahidi kwamba Dar es Salaam kuna maeneo ambayo yalikuwa korofi sana kwenye umeme, namna ulivyokuwa unakatika katika hapa Mbagala, Gongo la Mboto, ukienda upande wa Kigamboni kote kule kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika kwanza ni kuiboresha miundombinu tuliyokuwa nayo na ambayo tumefanikiwa kuimarisha kwa sasa. Na mtaona kuwa tulikuwa na transformer hapa Kinyerezi ambayo inatupa umeme kwa kweli wa matatizo, ilikuwa ni MVA 50. Kwa hiyo tumebadilisha, tumeweka transformer kubwa mbili za 175, moja tayari inafanya kazi na nyingine inakamilishwa. Lakini Gongo la Mboto tunabadilisha transformer, Mbagala imekwisha kubadilisha transformer. Kituo chetu cha Dege kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme upande wa Kigamboni tunakiimarisha na chenyewe, na naamini kwamba ujenzi unaendelea kwa kasi kubwa ili tujibu mahitaji ya watu. TANESCO wamechukua hatua mpya ya kutaka tuongeze uzalishaji hapa. Mwanzo tulikuwa na mpango wa kuzalisha megawati 600 peke yake kwenye Kinyerezi ni 3. Sasa tumeamua tuongeze kwa sababu mahitaji yanaongezeka kwa kasi kubwa, walau na hapa tuongeze chanzo kingine cha megawati 1000. Tukichukua chanzo kingine cha megawati 1000 na vyanzo vingine tulivyo navyo na vingine tunavyozalisha vya jua huko Kishapu na miradi mingine ya maji tutakayokuwa tunaendelea nayo, tunaamini kwamba mahitaji ambayo Watanzania wamekuwa nayo ya umeme yanayokuwa kwa kasi kubwa tutakutana nayo kwa sababu tutakuwa na hiyo miundombinu. Kwa hiyo tuna mradi mwingine mkubwa ambao tunajenga line sasa, tutoe Chalinze tulete hapa kilomita 135 na baadaye twende Mkuranga. Kama mnavyofahamu eneo la Mkuranga ni eneo la viwanda vingi sana, linahitaji umeme mwingi wa kutosha. Lakini mjue tu kwamba kuna mikoa ambayo tulikuwa bado tunatumia mafuta. Katavi mojawapo, MD juzi alikwenda kule, tumeshazima majenereta kule, mahitaji ya umeme na kwenyewe yameongezeka sana. Bado Kigoma tulizima majenereta, mahitaji yameongezeka sana. Kwa hiyo ni lazima uzalishaji uongezeke na miundombinu tuimarishe ili tuweze kupata umeme wa uhakika kwa kweli wa kuwapatia wananchi nishati ya uhakika.
Lakini tupelekee shukrani Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umesikia pale wakati wanazungumza swala la changamoto la maji. Tupelekee shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameleta zaidi ya bilioni 37 ambao ameenda kujenga tenki la maji kubwa la Bangulo, ambalo tenki lile la maji litakuwa pia sehemu ya msaada wa upatikanaji wa maji hapa, ambao pia maji hayo yatasaidia katika upatikanaji wa umeme. Hivyo tunashukuru sana kwa ziara hiyo, lakini tunashukuru kwa fedha nyingi ambazo rais wetu amezileta kwenye mkoa wetu, lakini kwenye taasisi hizi ambazo ni chachu ya maendeleo na ukuaji wa uchumi kwa nchi yetu.
Lakini kupitia ziara kama hizi na waandishi wameshuhudia, naamini Watanzania watakuwa wanaelewa namna ambavyo wenzao wapo na wanajitahidi kuhakikisha kazi zinakwenda vizuri.